Tutasoma kuhusu duara na mzingo. Duara, mzingo wa duara huwa inapatikanaje? Kanuni ya mzingo wa duara ni hii kitu ambacho inaitwa pi. Pi, lakini pi kipenyo. Kwa duara kuna sehemu kadhaa. Kuna hii ni kitovu, kitovu au katikati. Kipenyo wa ni hii. Kipenyo lazima ipite katikati, ifike upande mwingine. Alafu kuna nusu kipenyo. Nusu kipenyo. Hii ni kipenyo. Kwa hivyo wanatumia hii pi zidisha na k. Kwa nini waliandika hivi? Hii inamaanisha nini? Kuna nambari mbili unaweza tumia. Na wani hizi nambari kila wakati. Kipenyo inaweza badilika, lakini hii nambari wani hii au 3.14. Kwa shule za Afrika nimeona watu wakiandika hivi, wakiulizwa na wakitumia hii sana sana. Lakini kuna mazoezi zingine ambazo zinatumia hii. Wacha sasa tufanye mfano. Tunaambiwa tunaweza tumia 3.14 au 22 juu ya 7. Tunaambiwa nusu kipenyo ni kilomita 14. Nusu kipenyo ni kilomita 14. Mzingo inapatikanaje kwa duara? Mzingo wa duara ni pi zidisha k. Na hapa hii si kipenyo, hii ni nusu kipenyo. Kwa hivyo tunafanya kufanya nini? Ni unazidisha pi na unaweza andika hivi nusu kipenyo mara mbili. Hii ni nusu kipenyo, au unaweza andika, unaweza achikiwa hivi. Unazidisha tu hii mara mbili. Haya, tumia hii. Itakuwa ni 22 juu ya 7 zidisha hii mara mbili ni hii. Itakuwa ni 88. Kwa hivyo itakuwa ni kilomita 88 ndo mzingo. Haya, hapa ni mita 3. Kipenyo tumepatiwa kipenyo na ni mita 3. Mzingo inapatikana, andika kanuni ya mzingo. Mzingo ni pi zidisha kipenyo. Hii inasimamia kipenyo. Itakuwa ni nini? Nitatumia hii sasa. 314 juu ya 100 zidisha kipenyo ni 3. Haya, nitaandika 314 zidisha 3 2 1 4 9. Itakuwa ni 9 4 2 gawa 100. Itakuwa ni 9.42. Kwa hivyo itakuwa ni mita 9.42. Hiyo ndio jibu. Wakati mwingine unapata nambari inaweza gawika na 7. Na hivyo hapo ndipo huwa unajaribu kutumia hii. Lakini kama nambari hizi gawika na 7, hakuna haja ya kujisumbua sana, unatumia hii ingine. Haya, hapa tuseme hii ni sentimita. Nusu kipenyo ni sentimita 3.5. Haya, tunaambiwa pata mzingo. Itakuwa ni nini? Itakuwa ni pi zidisha k. Mzingo ni pi zidisha k. Pi juu ya 7. Kipenyo itakuwa hapa ni nini? Hii zidisha 2 itakuwa ni, au unaweza andika 3 juu ya 10 zidisha 2. Unaweza andika hii badala ya kujaribu kushughulika nayo kabla. Haya, gawa na 7 1, gawa na 7 5. Ndio ni 5. Gawa na 5 1, gawa na 5 2, gawa na 2 1, gawa na 2 1. Itakuwa ni nini? Mzingo itakuwa ni sentimita 22. Na tumepata jibu.
Tunaambiwa sasa hapa nusu kipenyo ni 22, mita 22. Kipenyo ni sentimita 4.8. Nusu kipenyo ni mita 7.5. Utafanya nini? Utaandika mzingo ni hii. Acha nibadilishe hizi ziwe nambari nzuri. Nitaandika 21. Hii nitabadilisha iwe hii nukta 9 na hii nitabadilisha iwe 7.0. Mita tu mita 7. Nadhani hizi maswali zingine ni za kutumia calculator. Kwa hivyo hatufai kujisumbua sana nazo. Haya, itakuwa ni hii pi ni 2 2 juu ya 7 kila wakati au 3.14. Haya, kipenyo tumeambiwa nusu kipenyo ni hii. Kwa hivyo nusu kipenyo unazidisha mara mbili ili upate kipenyo. 7 gawa 7 1 gawa 7 3. Itakuwa ni 1 22 zidisha 6 itakuwa ni 132. Kwa hivyo itakuwa jibu ni mita 132. Kipenyo hapa ni sentimita 4.9. Kwa hivyo utazidisha, utaandika tu mzingo ni pi zidisha kipenyo. Kwa hivyo 22 juu ya 7 zidisha kipenyo. Itakuwa ni nini? 7. 22 zidisha 7. 4 peleka 1 juu. 154 gawa 10 itakuwa ni sentimita 15.4. 15.4. Hapa tunaambiwa nusu kipenyo ni 7. Au nibadilishe. Acha tuandike nusu kipenyo ni 98. Nusu kipenyo ikiwa 98, tunaandika nini? 98 zidisha 2. Itakuwa ni 6 peleka 1 juu. Au tunaweza andika hivi. 27, 22 juu ya 7. Andika kanuni kwanza. Mzingo ni pi kipenyo zidisha nusu kipenyo zidisha 2. Hii gawa hii ni 14. Kwa hivyo 14 zidisha 2 itakuwa ni 28 zidisha 22, 56, 56. Kwa hivyo mzingo itakuwa ni mita 616, 616. Acha. Kuna swali moja. Tunaulizwa pata kipenyo ya duara ya mzingo ya sentimita 77. Mzingo ni pi zidisha na k. Kwa hivyo hii ndio mzingo 77. Pi tunajua nambari na k ni nini? Hii ndio swali. Kwa hivyo 77 itakuwa ni 22 juu ya 7 k. Aya, utafanya nini? Zidisha na 7 juu ya 22, zidisha 7 juu ya 22. Itakuwa ni nini? Hii nilikuwa nadhani itaenda njia tofauti, lakini hakuna shida. Hapa 11 2, 11 7. Gawa na 11 2, gawa na 11 7. Kwa hivyo k itakuwa 7 zidisha 7 juu ya 2. Itakuwa ni 49 juu ya 2. Itakuwa ni k itakuwa ni sentimita 24.5. Hii ndio jibu. Haya, wacha leseni iishe hapo. Asanteni.